Mara ya mwisho tulikutana wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
Kampuni ya uwekezaji kwenye utalii wa ranch za wanyama Mwiba Holding Limited imetishia kuwachukulia hatua za kisheria wanasiasa waliosambaza taarifa za uongo kupitia mikutano yao, wakidanganya kwamba kampuni hiyo ina umiliki wa Thomas Dan Franklin imepewa umiliki wa ekari milioni 6 za eneo la hifadhi ya wanyama wilayani Meatu mkoani Simiyu. Kupitia mikutano ya hadhara ya kisiasa inayoendelea huko kanda ya Ziwa, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amenukuliwa akitoa tuhuma hizo ambazo sasa zimeeleza kuwa hazina ukweli wowote. Katika taarifa yake kwa umma, Mwiba Holding Limited imesema haimiliki ardhi kwenye maeneo ya hifadhi nchini Tanzania na kwamba wilayani Meatu kampuni hiyo inafanya kazi kwa mikataba ya uwekezaji na upangishaji ambayo imeingia na halmashauri za vijiji ambazo hizo zinazomiliki maeneo hayo. Taarifa inasema jumla ya maeneo yote yaliyopangishwa ni ekari 17,071,604 na si ekari milioni 6 kama ambavyo Lissu amekuwa akidai. Kwa mujibu wa takwimu za mkoa wa Simiyu, mkoa mzima una eneo la kilomita za mraba 23,807 sawa na takriban ekari milioni 2.4. Eneo la wilayani Meatu lililoko kwenye hifadhi ya kilomita za miraba takriban 4,253 sawa na ekari 4,425,200. Kwa takwimu hizo, maelezo ya Lissu yanamaanisha Mwiba imepewa eneo ambalo ni mara 14 ya eneo lote la hifadhi wilayani Meatu na mara tatu ya ukubwa wa mkoa wote wa Simiyu, jambo ambalo limetajwa kuwa sio sahihi. Aidha, kampuni hiyo ya Mwiba Holding imeeleza kwamba haijaingia mkataba wowote na serikali ya awamu ya sita kama inavyoelezwa na wapotoshaji,